Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, leo ametupa afya njema. Mimi pamoja na kamati ya usalama tumeamua kutoka kuja kushiriki na wananchi wenzetu. Tumekuja pamoja na wenzetu, wananchi wetu waaminifu kabisa, maafisa usafirishaji wa usafiri wa matairi mawili ambao ni wazalendo hasa, wanapenda serikali yao kupita maelezo. Na hili wazo wakaniambia, mheshimiwa, umeshajiandikisha? Jana nilikuwa na mazungumzo nao, wakaniuliza umejiandikisha? Nikamwambia bado. Wakaniambia sasa sisi tunataka kwenda na wewe kwenda kujiandikisha. Na hii ni kwa sababu tunataka pia kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunakubali kazi zake, kuionyesha serikali kwamba tunakubali mchango wa serikali kwenye wilaya yetu ya Babati. Kwa hiyo leo asubuhi tukakutana na tukaweza kupita kwenye vituo mbalimbali vya maafisa usafirishaji kwa ajili ya kutoa hamasa, lakini pia tumepita kwenye masoko kwa ajili ya kutoa hamasa ili wananchi waweze kwenda kujiandikisha. Na unajua kwenye zoezi hili tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na ili mtu aweze kutumia haki yake kikatiba na kidemokrasia lazima apite kwenye mchakato huu wa kujiandikisha, ambapo wakazi wa kila eneo wanakutana na kuweza kujiandikisha na kuweza kutambuana ili waweze kupata nafasi ya kuweza kupiga kura siku itakapofika, siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini pia wakati tunapita kulikuwa na mkanganyiko kidogo, wananchi walikuwa wanachanganya kati ya uandikishaji uliofanywa mwezi wa 9 ya uboreshaji wa daftari la mpiga kura ambao ulifanywa na Tume Huru ya Uchaguzi. Wananchi wengi walifikiri kwamba baada ya kujiandikisha kwenye daftari lile hawahitaji kujiandikisha tena. Kwa hiyo wanaweza tu kukaa tarehe 27 ikifika wanaenda tu kupiga kura. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia tukapita na timu hii ya maafisa usafirishaji kwa ajili ya kutoa elimu na kuwakumbusha wananchi kwamba wanatakiwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili waweze kupiga kura kwenye serikali za mtaa. Wale ambao walijiandikisha kwenye ile uboreshaji wa daftari ile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Majina anaitwa Adolf Mosha, ni katibu wa bodaboda mkoa wa Manyara. Nilikuwa nawahamasisha vijana wenzangu ambao hawajajiandikisha wakajiandikishe, kwa sababu kujiandikisha na kupiga kura ni haki ya msingi kwa sisi, haswa sisi vijana na maafisa usafirishaji. Na tukitoka hapo tunaendelea kuhamasisha na wengine wakajiandikishe. Kwa hiyo vaibu letu halitaishia hapo tu. Tukimaliza ili kumpeleka mkuu wa wilaya kujiandikisha, tunarudi mtaani tunaanza kuhamasishana kijiwe kwa kijiwe.
Kabisa naitwa ndugu Omari Adam Bakari, kwa cheo ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji wa pikipiki ya abiria mkoa wa Manyara. Tuko tayari kwa ajili ya kushawishi wenzetu wajitokeze kwenye lile daftari la makazi kwa faida moja. Kwa nini nasema kwa faida moja? Ni haki ya msingi sana na ni haki ya kikatiba sana mtu kwenda kumchagua kiongozi anayemtaka, ili mwishoni kusije kuwa na malalamiko ambayo mtu anaanza kusema huyu nani alimchagua, huyu nani alimchagua. Sasa ni wakati mzuri sana na ndo wakati muafaka wa maafisa usafirishaji na wasiyekuwa maafisa usafirishaji, yani wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wakati mzuri watu kujitokeza na kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye yeye pia ameenda kuweka foleni kama wananchi wanavyoweka foleni katika kujiandikisha katika daftari.